Ukipata pesa, lazima tatizo litokee linaloendana na kiwango cha pesa, ili tu ile pesa itumike na urudi tena moja. Na wakati mwingine ukipata pesa, kuna magonjwa yanajitokeza, kuna changamoto inayojitokeza, ili mradi tu ile changamoto itumie ile pesa, na baada ile pesa kutumika unajikuta umerudi kwenye hali yako ya kawaida. Kiwango chako cha maisha kimekuwa ni kiwango cha kurudi nyuma, na hata ukitaka uinuke, ukiweka mipango yako, unajikuta umerudi tena pale pale ulipoanzia. Wakati mwingine jambo hili limekuwa likikuumiza, unawaza ni kwa nini? Ni kwa nini kila unapopata pesa lazima matatizo yatokee? Yale matatizo yapo kwa ajili ya kuitumia ile pesa. Hakuna akiba unayoiweka ndani ya nyumba yako au ndani ya akiba zako ikaweza kufikia malengo kama ulivyoweka. Wakati mwingine unakuwa ni mtu wa malengo mengi, lakini utimilifu wa malengo unakuwa ni mgumu sana. Na hasa pale ambapo unapata pesa. Ukiipata tu pesa, mambo yanakuwa ni mengi, vita inakuwa ni nyingi. Na huko mwingine, kipindi hauna pesa unaahidiwa ahadi nyingi. Ahadi zikitaka zitimie, mambo yanavurugika, mambo yanarudi tena moja. Unajikuta tena umeanza moja kwenye hilo jambo. Hakuna ahadi ambayo inafikia utimilifu kwenye maisha yako. Ahadi nyingi unazoahidiwa zikitaka zitimie, ni kama adui anakuja anazifanya zile ahadi zisitimie. Wakati mwingine ile jambo au lile jambo ambalo ilibidi ulipate wewe, aenda kulipata mtu wa karibu yako, mtu ambaye katika hali ya kawaida pengine umemzidi mambo mengi. Unawaza shida hii ni nini? Unawaza jambo hili ni kwa nini limeandama maisha yako? Ni kwa nini umekuwa na maisha ya kuinuliwa vipande vipande? Yaani hakuna utimilifu unaotokea kwako, hakuna udumu wa kudumu unaotokea kwako. Kila jambo likitaka litokee kwako halidumu, lazima lipotee, lazima life. Ukianzisha hiki kinakufa, ukigusa hiki, kila kikitaka kiinuke, kuna wakati kinaonekana kinataka kiinuke, alafu kinageuka kinaanza moja tena. Unajikuta umeacha. Umekuwa ni mtu wa kuanzisha mambo mengi, lakini hakuna jambo ambalo linafikia utimilifu. Umekuwa ni mtu wa kugusa hiki na kile, hakuna jambo linalofikia malengo. Mtu mwingine, wakati ambao unatafuta pesa ya kufanyia jambo fulani, unapoitafuta unakuta unaweka nguvu kubwa katika utafutaji. Unapoifikia ile pesa, lile jambo likishatatulika tu, kama ni hilo jambo, hakuna pesa inayopatikana tena kwako, hakuna mambo yanayoenda tena kwako. Unakuwa ni mtu wa vikwazo vingi, unakuwa ni mtu wa kupitia mambo magumu mengi. Ukikipata hiki hakidumu, ukipata hiki hakikai. Nahitaji nikuombee. Mungu atakufungua jambo hilo, Mungu atakuweka huru. Lakini nikukumbushe jambo la msingi. Kati ya kifungo ambacho huwa kinafungaga mambo haya, mojawapo usipokuwa mwaminifu katika zaka. Kama sio mwaminifu katika fungu la 10, yani zaka, kuna wakati adui huwa anapata mlango wa kufanya uharibifu huu. Biblia inasema kwamba Mungu anatufungia roho ya alaye, yani anaizuia roho ya alaye katika maisha yetu kwa kutumia zaka. Roho ya alaye ni nini? Roho ya alaye ni kama mtu unayeweka pesa kwenye mifuko iliyotoboka, au unaweka maji kwenye wavu au kwenye nyavu. Ukweli wa mambo hayawezi kukaa, lazima atashuka chini tu. Lakini jambo lingine ambalo huwa linafunga mambo haya ni nguvu za giza, ni roho ya pepo au jini au shetani ulio juu yako. Unaweza ukawekwa, kazi yake ni kula vitu tu, kazi yake ni kuharibu mambo tu. Unakuta liko ndani yako, limekaa ndani yako, lenye kazi yake ni kuvuruga. Pengine umetupiwa pepo hili, pengine pepo hili ulilipata baada ya kuchukua hela ya mtu fulani au kumpa mtu kitu fulani, ukajikuta umeingiziwa roho hii. Mwingine ni roho ya kifamilia, mwingine ni roho ya mahali ambapo upo, inatofautiana tofautiana. Mwingine ni kifungo ambacho Mungu amefunga ili pengine umrudie yeye katika uaminifu wa zaka. Yote katika yote, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa haki, Mungu ni wa upendo. Kila ambacho adui amekifanya juu yako, kila ambacho adui amekifanya juu yako, juu ya mapato yako, juu ya maisha yako, juu ya maendeleo yako, wewe ni ukuwa ni mtu wa kwenda na kurudi pale pale. Umekuwa ni mtu mambo yakitaka yatokee tu, jambo likitaka lianze tu sasa kwenda kwenye hatua ya ukamilifu au utimilifu, mambo yanarudi tena moja. Hiyo roho ikuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninasema na wewe, ninazungumza na wewe ambaye unasema ujumbe huu umenigusa, ni ujumbe wa maisha yangu, huyu ni mimi kabisa. Nazungumza na wewe, Mungu akuweke huru, Mungu ayafungue maisha yako. Na kama kuna mahali ambapo ulikosea kwa kutokuwa mwaminifu mbele za Mungu katika zaka, Mungu akurehemu, akupe nafasi nyingine. Mungu akusamee, akupe nafasi nyingine. Na hata ukiinuka Usiache kusimama na Mungu katika zaka, maanake zaka ndio inaofanya ulinzi wa mambo haya. Nataka niombe na wewe, ninakusii wakati huu sasa. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, na kama uko na pesa yoyote ikamate hiyo pesa yoyote ile, kiwango chochote ambacho uko nacho, yoyote, kwa sababu Mungu kuna namna huwa anafanya. Ikamate hiyo pesa. Kuna vikwazo vingi utakutana navyo kwenye hiyo pesa. Wakati mwingine unaweza ukataka kuichukua ukakuta umesahau iko wapi, kapotea, au wakati mwingine ukaikamata ukasikia imekuwa ya moto, ukasikia inawasha au inaleta shida. Adui anapokufunga anakufungia kwa njia kama hiyo. Anaweza akachukua kiwango kidogo cha pesa cha mwisho kabisa, alafu akakifunga mahali, akaambatanisha na jina lako, au akaambatanisha na ardhi uliokanyaga, au akaambatanisha na ile pesa uliompatia, alafu akafunga, akatupa mahali, akafukia. Baada ya hapo wewe huwezi kupanda zaidi ya kile kiwango. Naongea na watu ambao kuna kiwango mmewekewa pia limiti. Yaani wewe hauvukagi kile kiwango, ukifikia kile kiwango uendagi mbele. Ukifikia kile kiwango cha maisha au cha jambo fulani hauendi mbele. Leo tunakata hiyo mipaka. Leo nakata huo mpaka uliowekewa kwamba wewe utabaki kwenye kiwango hicho. Hujawahi kuvuka hapo tangu umezaliwa, hujawahi kuvuka hapo. Ukitaka kufikia hapo tu utarudi moja tena. Baba, katika jina la Yesu, ninaungana na mtu huyu ambaye Bwana amekamata fedha hiyo, na mwingine amekamata kitu chochote ambacho anataka kipokee ufungulivu. Mwingine amekamata chochote kile. Bwana, wewe unajua. Natuma malaika sasa washuke hapo hapo ulipo, unaponisikia sauti inapopenya ndani yako, isogeze karibu sana, sogeza karibu sana, sogeza karibu sana, sogeza karibu sana, sogeza karibu sana. Rabakatorada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyeweka kiwango cha kurudi nyuma kwa mtu huyo, uliyemfunga kwenye lango la uchumi, uliyefunga mikono hiyo kwamba ipokee na ikipokea itoe haraka, ninaenda kila kinyume. Achia kuanzia sasa, moto kuanzia sasa. Nalipua hiyo roho ya giza, nalipua hiyo roho ya uchawi, nalipua hayo majini na mapepo, ninayapiga kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo na giza lililowekwa juu yako, kila mzimu na uchawi uliowekwa juu yako, kila roho ya giza iliyowekwa juu yako, kila jini uliotupiwa ambalo kazi yake ni kukuzuia kuinuka, kazi yake ni kukushusha chini, kazi yake ni kukuzika chini, ninapiga hiyo jini, napiga hiyo jini. Lipuka sasa, lipuka, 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 lipuka na kugusa, touch, touch kwa jina la Yesu. Nagusa hicho kichwa, nagusa huo mkono uliokamata hicho kiwango, uliokamata hicho kitu ambacho umegusa sasa. Natuma nguvu ya Mungu, malaika, gusa hapo, gusa hapo, gusa hapo, gusa hapo, malaika, kamata huyo, piga kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, achia kuanzia sasa, achia viwango vyake, achia mahali ulipomzuia kwamba hatavuka kiwango hicho. Ninavunja hiyo agano, navunja hiyo maagano, navunja hiyo maagano, navunja hiyo maagano, navunja hiyo maagano. Haijalishi wameweka kwa muhuri gani, iwe ni kwa muhuri wa mfalme, iwe ni kwa muhuri ya moto, ninavunja hiyo mihuri, navunja hiyo mihuri iliyo saini juu yako. Kila mtu aliyeweka saini ya kwamba wewe uwe hivyo, nakemea hiyo saini, naibatilisha, naondoa huo muhuri, uwe ni muhuri wa moto, uwe ni muhuri wa kifalme, na upinga kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, kamba zikatike, malango ya kiza yaachie kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Roho ya pesa kutumika kwenye mabaya, roho ya fedha kutumika kwenye magonjwa, toeka kwa jina Yesu. Ewe magonjwa unayekula uchumi, ewe roho ya giza unayekula uchumi, ewe roho ya mafarakano unayekula uchumi, ewe roho ya ugomvi unayekula uchumi, toeka, hauna mamlaka, ungua sasa, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakemea hiyo roho ya giza ikuachie kuanzia sasa, iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Nguvu ipite kwenye huo mkono, nguvu ipite, nguvu ipite, pokea nguvu, nguvu ipite kwenye huo mkono, kwenye huo mkono, waliofunga uchumi, waliofunga uchumi, waliofunga uchumi, achia sasa, achia sasa, nguvu inapita hiyo, hiyo naiachia kwa jina la Yesu. Ipite hapo ulipo, ipite hapo ulipo, ipite hapo ulipo, pita nguvu, pita nguvu, pita nguvu, pita nguvu. Chochote kilichokufunga, iwe ni kamba, iwe ni minyororo, iwe ni kuzimu, iwe ni giza, toeka, pigwa kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia sasa. Kama alivyokamata uchumi ndivyo anavyokamata katika ulimwengu wa roho. Kama alivyokamata hiyo fedha, alivyokamata hicho kitu, ndivyo anavyokiteka. Anza kuteka sasa, anza kukikamata, anza kukimiliki, anza kumiliki, anza kumiliki, miliki, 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 kamata, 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 miliki, miliki, miliki katika ulimwengu wa roho. Mungu achie nguvu ya umiliki kwako. Na kataa roho ya kutapanya, roho ya giza, mawazo mabaya, madhabahu za giza, roho za ulevi, roho za uharibifu, matumizi mabaya. Ukipata pesa unatumia kwa anasa. Toeka mawazo mabaya, toeka, toeka pepo la anasa, toeka pepo la uharibifu, Pigwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila adui, kila roho ya chuma ulete, roho ya kurudisha nyuma, roho ya kukurudisha chini, na iondoa kuanzia sasa. Iachie maisha yako, iachie kuinuka kwako, iachie amani yako, iachie wepesi wako kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu kuanzia sasa, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Laana zote naondoa, toeka. Kila aliandika kwamba utabaki kwenye laana hiyo, utabaki kwenye shida hiyo, na kataa kwa jina la Yesu. Milango ifunguke, mipenyo ifunguke katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekubariki na amekuhudumia kwa maombi haya. Unatamani uendelee kuambatana nami katika maombi yanayoendelea. Kwanza na kusihi, yarudie rudie maombi haya. Utaona ufungulivu, utaona wema wa Mungu katika maisha yako. Lakini pia wewe unaitamani unifate moja kwa moja, tafadhali nitafute kwa njia ya WhatsApp. Kuna watu wananitafuta kwa njia ya kawaida, watu wanaonitafuta ni wengi. Nitashindwa kupokea simu yako, nitumie ujumbe kwa WhatsApp. Andika hitaji lako. Namba hapo ziko mbili. Usitumie namba iliyoandikwa sadaka, kwa sababu sio namba nitakao kuhudumia kwa wakati. Mko watu mnaonitafuta kwa ile namba iliyoishia 91. Ile namba imekuwa na watu wengi na magrupu mengi, imefika mahali nashindwa kuihudumia kwa wakati. Namba iliyoandikwa WhatsApp ndio namba ambayo niko nao karibu, ambayo utawasiliana nami mimi mwenyewe private kabisa. Na nikukumbusha jambo hili, sina group lolote ninaolihudumia, sina group lolote. Usio kawa unanifuata ukaniambia nikuunge kwenye group. Wewe nifate, nitakuhudumia inbox moja kwa moja. Unatamani kwa sanami, wasanami kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unatamani kuachilia sadaka yako ya ibada hii ya ufungulivu, ibada hii ya maombi, basi unaweza kaachilia kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Sadaka ni chochote kile ambacho Mungu amekujalia. Hakuna kiwango, hakuna kipimo. Mungu akubariki. Lakini pia tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Sisi ndio wakina Maombi ni Dawa. Maombi ni Dawa. TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na